Huyu anasema shehe, naomba kujua jina la Kaisari lipo upande upi kati ya Muislamu au Mkristo? Naitwa Hamisi Majengo from Lindi.
Kaisari sio jina la Kiislamu wala sio la Kikristo, ni jina tu la Kirumi. Kaisari ni majina ya Kirumi. Muislamu anaweza kuitwa, Mkristo anaweza, na hakuna jina la Kiislamu na la Kikristo. Ili kwanza tuelewane, kwa sababu watu wengi hapa nafikiri Joni, ukiita Joni basi Mkristo, ukiitwa Musa basi Muislamu, ukiitwa sijui Shabani.
Ndio. Muislamu.
Haya ni majina. Kuna majina ya Kiarabu, kuna majina ya Kiajemi, kuna majina ya Kizungu, kuna majina kama hayo ya Kirumi, kwa mfano Kaisari.
Ndio.
Haya ni majina ya Kiisraeli, ni majina tu na hayana uhusiano na dini.
Ya Kiisraeli hayo. Ndio.
Islamu inasema jina lisiwe tu lina maana mbaya.
Naam.
Kwa mfano kumuita mtoto wako Harubu, Mtume alikataza.
Ndio.
Harubu maanake vita.
Ndio.
Kwa hiyo usimuite mtoto wako jina hilo. Na hiyo wapo watu wanaitwa Vita. Ipo rafiki yangu mmoja Vita Kawawa. Mtoto wa mzee Kawawa anaitwa Vita.
Ndio, ndio.
Unaona, sijui alikuwaga mbunge, sasa sijui alishachaga akaondoka zake, maana alikaaga Ulaya kule akarudi, wakampaga ubunge huko kwao Songea huko. Na wale mtu wa Ulaya Ulaya anaona kaona siasa zenyewe hapa zinamchanganya, atakuwa aliondoka labda.
Naam.
Unaona? Lakini wapo watu pia wanaitwa Harubu. Harubu, Harubu, Harubu. Mimi hata mjomba wangu mmoja zamani alikuwa akiitwa Harubu.
Ndio.
Unaona? Hii haya sio majina mazuri. Sio jina la Kiislamu ingawa ni la Kiarabu.
Ndio.
Maana Mtume amelikataa. Lakini mtu anaitwa Abdul Masih. Ni Mkristo, lakini jina unaona ni la Kiarabu. Lakini majina yanategemea na unatoka wapi. Kwa mfano ukija kwetu pwani huku, majina kama Mwema, Mosi, ni majina ambayo watu wanayo na anaweza kuwa Mkristo au Muislamu. Wema sijui, Shahidi sijui, Adili, ni majina ya Kiswahili tu. Kwa hiyo jina Kaisari kwa Kiarabu anaitwa Kaisar, Kisra kwa Kiarabu anaitwa Kisra, na ni Kaisari, Julius Kaisari. Hiyo Julius pia sio la Kikristo. Hiyo Julius Kaisari aliishi kabla ya Yesu. Amepinduliwa yule miaka 40 na ngapi sijui, Julius Kaisari. Kwa hiyo majina ni hasa huku kwetu Afrika Mashariki. Kila siku watu tunasema hapa George Oppong Weah, rais wa Liberia, ni Muislamu, lakini George Frederick Kanuti, mchezaji wa zamani wa nchi gani ile?
Naam. Naam.
Anatoka sio Senegal, nani?
Sio Mali.
Mali, mchezaji wa zamani wa Mali, Frederick Kanuti. Ni Frederick Muislamu, alinunua mpaka nyumba ajenge msikiti wakati anacheza Hispania kule, kwa sababu alikuwa msikiti mbali na mazoezi, akanunua nyumba akajenga msikiti. Frank Ribery, mchezaji maarufu wa mpira wa Kifaransa, alikuwa anachezea Bayern Munich, ni Frank lakini Muislamu msikiti. Kwa hiyo kuna watu hawa ni tuseme hawa sio Waarabu, lakini wapo Waarabu. Tariq Aziz, unaweza ukajua kama huyu ni Mkristo, tena Mkatoliki wa kutupwa kabisa. Tariq Aziz, waziri wa zamani wa Saddam Hussein, ni Mkristo. Kulikuwa na mtu anaitwa Butrus Ghali, Misri, alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, ni Mkristo. Kwa hiyo majina haya hayana uhusiano na dini, ndugu zanguni. Jina unaweza ukajichagua. Ndugu yangu mmoja kule Kibiti kampa mwanawe jina Emanueli, watu wote wamemtenga msikitini. Wewe unamuita mtoto Emanueli, astaghfirullah. Emanueli jina la nabii, unasema eti astaghfirullah. Nabii Emanueli yupo, anajulikana. Kwa hiyo shida yetu tunarithi dini, tunachukua na mila zetu tunaingiza huko kwenye dini, kwamba mtoto wako akiitwa Josefu basi huyu atakuwa sio Muislamu. Hapana. Uislamu au si Uislamu hauendi kwa jina. Au unawasikia kwa mfano wewe unasema Abubakari ni jina la Kiislamu. Kwani Abubakari alizaliwa akiwa Muislamu? Si unasema mwanao aitwa Abubakari? Abubakari alizaliwa na Uislamu? Si alisilimu baada ya miaka 40?
Naam.
Je, alibadilisha jina? Hao wote unasikia Umari, Bilali, Talha, Uthmani, wote hawakuwa Waislamu kabla, wala hakuzaliwa na Uislamu, walizaliwa wapagani na majina yao ndio hayo hayo.
Uthman.
Akina Hamza, akina Abu Sufiani. We leo unaleta umanga, unaona jina la Kimanga ndio la Kiislamu. Hapana bwana. Jina la Kiislamu linatakiwa tu lisiwe na dhana mbaya au na dhana ya ushirikina. Kwa mfano mtu akiitwa Abdul Shams, huyu sasa haiwezekani, inabidi tubadilishe kwa sababu kuna ushirikina fulani. Lakini kama jina Umari, mtu mwenye umri, ni nani? Ni jina zuri tu.
Bilal. Ni jina zuri tu. Kwa hiyo ndio maana alikubadilishwa. Hata Mtume sasa baadhi ya watu walikuwa wanabadilisha majina kwamba ili jina lina maana mbaya katika Uislamu. Kwa hiyo jina la Uislamu sio lazima liwe la Kiarabu, hata jina la Kimakonde anaweza kuwa. Ndio maana sisi wenzetu wa Rufiji tunaitaga Shamte. Mtu Shamte Mbonde, lakini Muislamu safi tu.
Sisi kule tunaita tu Makame, Shaali, Shaame, hataki shida.
Pandu, Makame, Pandu. Kwa majina, jina bwana tusijipe utumwa wa majina. Jina we jipe tu jina, lakini liangalie jina la Kiislamu manake lisiwe la kishirikina, la lisiwe na maana mbaya. Basi hiyo ndo sheria ya Kiislamu.